Tunamshukuru Waziri Ole Nasha kuboresha Wizara ya Elimu. Tunamshukuru Waziri Ole Nasha kuboresha Wizara ya Elimu, kukarabati majengo machakavu. Tumeletewa hata shule za ufundi hizo.
Katika kikao cha Agasti kilichofanyika tarehe 24 Agasti hapa site, tulikuta maendeleo ya mradi yalikuwa yapo asilimia 85. Kwa hiyo katika hali hiyo tulionja kwamba kuna dalili ambazo zinaweza zikajitokeza za kucheleweshwa kwa mradi, kwa sababu ilikuwa bado asilimia 15 ili kuweza kufikia asilimia 100, na mkandarasi alikuwa bado ana wiki 3 tu ili kuweza kufikia tarehe 17 ambayo ni mwisho wa mradi. Katika kikao hicho mkandarasi alitoa changamoto kadhaa ambazo zinamfanya ashindwe kutimiza utekelezaji wa mradi kama inavyotakiwa, na pia aliomba kuongezewa muda wa wiki 10. Aliomba in advance mapema kuongezewa muda wa wiki 10 ili aweze kukamilisha kazi zote. Miongoni mwa changamoto alizozitaja ilikuwa ni kwamba malipo yake ya awali yalichelewa kwa muda wa wiki 8. Pia kuna maelekezo kutoka kwa mshauri elekezi yaliyochelewa, aliyoshindwa kuyapata kwa wakati.
8 tutakuwa tumemaliza hata zile kazi za ziada ambazo zimeongezwa ambazo hazikuwa.
No, lakini kwa nini wiki 8? Yaani ninachosema sana kulingana na nilivyosoma ripoti, kazi ambazo zimebaki ni kama kazi za fittings tu na kazi za injini hasa. Kwa nini unataka kupata miezi miwili?
Unajua kuna changamoto ya material vile vile. Kwa hiyo kuna usafirishaji material inabidi kuchukua kutoka Dar es Salaam kuleta huku, na kama alivyoeleza nani mara, kuna vitu ambavyo tunavihitaji kutoka kwa consultant ambavyo bado hatujavipata mpaka sasa, na ambavyo nafikiri kama kikao kinachokuja cha mkutano itabidi aidha vifanywe ndani ya defect liability period ili sisi tukabidhi kazi, kwa sababu mpaka leo hatujapata hata siku ile ya kikao tuliomba tupate details za kujenga tenki la maji, hatujapata mpaka sasa.
Dar es Salaam ni mbali sana gari.
Barua tumeandika kwenye kikao tuliongea, lakini mpaka leo hamna.
Sasa tutampa hiyo wiki moja, mwambie alete hiyo michoro kwa sababu mkandarasi anakwama kwa sababu hakuna michoro. Sawa. Sawa, tuangalie majengo yenu, tuangalie ubora wake. Kwa sababu sasa nilitegemea hizi ni fedha za umma.
Karibuni ili waone ni jinsi gani wanaweza
Nilitegemea vile vile wakati wa ujenzi vijana wetu wanufaike.
wanufaika.
Sasa kweli unaenda kutoa Nairobi mlango mbao tunayo tena, mko karibu na Njombe huko ambapo kuna bado kuna milango mingine mnatengeneza.
Hii hivi hapana.
Wakati tunafanya miradi mikubwa ya ujenzi tunataka local economy iweze kunufaika na miradi. Umeelewa? Sasa watu wana Namtumbo watakuwa wamenufaika nini? Kama mlango unatoka Nairobi.
Ah. Ah, ah. Ah, sasa natangulia, mbona itifaki haipo?